Kipya bwana, mnyama mkali Simba Sports Club kaachia uzi ambao ukiuona tu kwanza lazima uzimie afu ndo uinuke. Yaani ukiivaa tu yani kama umevaa almasi tupu yani. Uzi mpya wa mnyama.
Yaani bora hata form 6 yangu.
Unaonaje?
Naona hii form 6 hii. Hii sio kwa sababu ya kuchezea ligi ambayo msimu uliopita 2024-25. Hii kwa ajili ya ubingwa tuliobeba 2024-25 kaka. Sasa hii jezi hii sio jezi, hii ni form 6. Sasa form 6 hii ukichukua na hivi vijora ambavyo vizindua watoto wa Mudi leo pale Ngorongoro, yaani ukikitandika pale na watoto wa Mudi akikitandika pale, hawa watu wanabeba form 6 kaka. Kwa sababu labda kipya pale ambao nilichokiona, labda kwenye ile shuka la Masai tu ile jekundu lile, lakini ile nyeupe ile kama msimu uliopita tu, kwa sababu ile nyeupe ile na weupe juu, chini na wekundu wekundu, yani hapa anasema kwenye kiuno hapa ina wekundu wekundu. Sasa msimu uliopita alizinduaga juu nyeupe, chini na wekundu wekundu. Kwa hiyo wanasema wamekopi na kopesi. Ukija hii yenye blue bahari sijui nini sijui wenyewe wanaita kama yale makopo ya rangi yale. Ile nayo yenyewe kama msimu uliopita tu, utofauti ile ilikuwa na kama michirizi kwa mbali myeupe. Kwa mbali ilikuwa na, lakini safari hii wameitoa kama ilivyo, wanakuambia wenyewe, wanakuambia kama kopo la rangi. Lakini ukija hii nyekundu hii ka shuka la Masai tu. Yani pale walichouzwa ile shuka la Masai. Yani hilo shuka la Masai wewe kwenda kuzinduliwa Ngorongoro. Ila sawa kwa sababu wameenda kuzinduliwa kule Ngorongoro kule ndio wanakopatikana ya Kimasai. Kwa hiyo wameenda kukopi ile shuka za Masai, mwisho wa siku wameitoa ile nyekundu ile. Hamna kipya kile kaka.
Kwa hiyo itosha kusema kwamba jezi ni zile zile.
Ni zile zile tu pale baba wamepigwa.
Hakuna kilichobadilika.
Sasa kilichobadilika kitu gani kaka? Simetoka kukufafanulia hapa kwa sababu wewe kama uamini. Nenda kaangalia msimu uliopita. Jezi nyeupe ilikuwa ina wekundu wekundu hapa kwenye kiuno hapa. Ndio msimu walioitoa ndio hiyo hiyo. Kwamba juu huku nyeupe, chini huku na mabaka mabaka meusi. Huku kwenye kiuno ina mabaka mabaka mekundu. Hiyo ndio nyeupe na wanakwambia nyeupe. Ukija ile nyingine kopo la rangi. Ndio msimu ulioisha walitoa kopo la rangi lakini kwa na mchirizi humu nyeupe humu. Lakini safari hii kidogo ile mchirizi mchirizi meupe wameitoa, imebaki ile kopo la rangi. Ukija hii nyekundu, ukichukua ile shuka la Masai ile nyekundu ile na ukija kulinganisha ile jezi yao nyekundu ile baba kukopi na kupesti kaka. Kumbe wale wajanja kweli kweli, na ndio maana sasa wameangalia mkoa gani ambao wanapatikana Masai kwa wingi, wakaona mkoa ambao unapatikana Masai kwa wingi ni Ngorongoro. Wamasai wanavaa shuka gani? Nyekundu. Ndio maana wakaamua kwenda kule kwa Masai Ngorongoro kule, wakaenda kakopi zile kopi zile shuka za Kimasai zile ping, wakatoa kijola chao chekundu pale. Kwa hiyo sasa mie kulikuwa kuna taja kwenda Ngorongoro. Sasa haya toto la Mudi sasa hivi hivi uende ukanunue kile shuka la Masai 50,000, na kati Masai mwenyewe shuka zake anaziuza Kariakoo pale na nadi kabisa 20,000 20,000 pale. Chagua mwenyewe, ukachukua shuka la Masai uvae nani ujitundike, au ukachukua kijola chao kupiga 50,000 mle.
Kwa hiyo ni bora wavae tu mashuka ya Kimasai.
Bora wavae shuka za Masai tu mle kaka, hamna kitu mle kaka, umepigwa na kitu kizito kaka. Kwa sababu shuka la Masai pale Karume kuna Masai wengi wanasuka suka kina mama na kina dada pale. Pale Karume pale. Kama hapa jua watoto wa Mudi wanitafute mimi rais wa keke Tanzania, nitawapeleka wanapopatikana wa Masai kwa wingi. Shuka la Masai 15,000 tu pale, hata 15,000 wenyewe unaweza kusema kabla nimeongeza tu dazani ya hela, lakini shuka la Kimasai imezidi sana 7,500 10,000 kaka. Kwa hiyo watoto wa Mudi wachagua wenyewe. Maana kuchagua ni hiari, wewe ulazimishwi na mtu, unaweza ukachagua au ukaacha. Kwa hiyo kama wanataka kwani wapeleke kwenye shuka za Kimasai, wanitafute mimi rais wa Tanzania na wapeleka pale kwa Masai pale Karume pale. Kuna shuka za 10,000 10,000 tu pale kaka. Baba amepigwa na kitu kizito kaka. Sasa ameenda Ngorongoro. Alafu sasa hivyo vishuka vya Masai vyenyewe vimevuja toka alfajiri kaka. Na yeye sijui anaivujisha nani sijui. Kwa sababu wakati natoka hapa naenda zangu posta kwenye mishemishe yangu, nilikutana na jamaa mmoja ananipigia mikelele. Unaona msumari? Nikamuuliza msumari mtu kitu gani? Nikuja kuangalia kile kijeza alichokivaa, nikaona kama kipya kipya kidogo kidogo kinang'ang'aa hivi. Sasa leo mchana sasa nakuja kuangalia mtandaoni, nikaona kile kile alichonilingisha jamaa anasema unaona msumari huu. Nikaona wamevujisha kumbe tangia saa 2. Haya Ngorongoro wameharibu mafuta bure na
Sio kwamba labda ni wivu labda kwamba jezi kali unaonea wivu.
Yani mle jezi ni zile zile, sema utofauti kwa sababu hii ni mpya, basi utofauti ni huo. Ndio huo ndio utofauti. Ni sasa na ule mbasi wao uliozima juzi kwamba mbasi wa zamani walichokifanya ni kupiga ile putting tu pale, kwa sababu ukiangalia ule mbasi juzi umezima pale mpaka waandishi wa habari wakapata tabu kuanza kuusukuma pale nani kwa hapo kibako Matias hapo, kwamba mbasi wa zamani wao wamepiga puni wakasema mpya. Ndio sasa na hizi jezi kwamba jezi la zamani walichokifanya wao ni kutoa jezi mpya tu. Yaani hivi nikanunue jezi ile ile. Sasa msimu uliopita sio jezi ile ile. Sasa kitu gani mimi nikanunue Jezi nyingine labda atakaye kwenda kununua kwamba tuseme labda na utofauti, labda jezi nyekundu. Hii jezi nyekundu sasa haina haja kwenda kununua. Si unachukua shuka la Masai unajitinga tu, akikuuliza kwamba bwana una baridi mimi. Kwa sababu shuka la Masai watu watakuuliza umeenda kulala ama la, au umetoka kuamka ama la. Wewe unatoka choko mjini unaambia bwana jiji la Dar es Salaam sasa kuna ubaridi baridi, kwa hiyo nimetoka kuamka. Kwa watu wa Arusha huko Iringa huko Mbeya akinunua ile jezi ile shuka ile, anakuambia bwana muda wote na ubaridi. Hivyo shuka la Masai ile jekundu lile na ile jezi la watoto wa Modi, kuna utofauti gani? Kama kukopi na kupeste tu kaka. Kukopi na kupesti mle kaka.
Kwa wamekopi na
Hao wameumla amekopi na kupesti, hamna jezi. Wewe ukitaka uamini wewe subiri jezi lakazozinduliwa tarehe 4 pale nani pale Katolo pale. Baba God and Nifu na unavyosema God. Sasa hivi wewe kule kile shuka kule kanunua 50,000 si mwenda azimu hao. Hata mtu ukivaa hivi shuka la Masai unamwambia bwana umenunua shilingi ngapi 50,000 sana kuona wewe mwenda azimu. Hata Masai mwenyewe akipita kaona kwanza sasa hivi utakuwa ugomvi kati ya watoto la Mudi dhidi ya Wamasai, utakuwa ugomvi mkubwa. Masai akimwona mtoto wa Mudi atakuuliza wewe Masai wa wapi kwanza? Na Nchilo au wapi? Maana Masai ataanza kusema mbona umenunua mashuka yetu tena ndugu zanguni vipi? Mashuka yetu.
ni mashuka ya Kimasai yale.
Mashuka ya Kimasai. Yaani sasa hivi kutakuwa mimi nimekuambia utatimuka ugonjwa sasa hivi ujue.
Sio jezi.
Hizi siku mbili tatu hizi wewe subiri kwanza. Leo sio wamezindua. Tena sio wamezindua. Leo wametangaza vijezi vyao kule Ngorongoro kule. Sasa hivi sivuko mitaani. Wewe subiri wa Masai wa viodo. Utakuwa ugomvi mkubwa.
Kwa hiyo ndipo nataka kuniambia kwamba Simba hawajazindua jezi, wamezindua mashuka ya Kimasai.
Wamezindua mashuka Masai. Yaani sasa hivi kwanza mtoto mimi nimekwambia lile jekundu lile kaka Masai kio.
Shuka ya Kimasai lipi?
Yaani kwanza sasa hivi mtu akipita hivi akivaa kile kijola cha mtoto Mudi ukimwona hivi unajua ni Masai wa Ngorongoro huyu, Masai wa Nanchilo huyu kaka.
Zote au? Zote.
Zote yani labda kidogo labda utofauti ile ya blue bahari ile ya blue bahari kidogo yani angalau, lakini nao wamekopi na kupesti. Yani msimu uliopita walichokitoa tu ni ule weupe weupe kwenye mabaka mabaka, maana msimu uliopita ile kopo la rangi lile kwamba lilikuwa na blue bahari na uchilizi chilizi mweupe mweupe, lakini safari hii wametoa kopo la rangi kama lilivyo blue bahari, lakini ile nyeupe ile nayo yenyewe wamepigwa mle mle, kwa sababu mimi naona yani walichokifanya labda upya tu, lakini jezi ni yule manukato na ile rangi ndio ile ile kaka, hamna kitu. Lakini nyekundu hai mwanangu utakuwa ugomvi. Yani kwanza nikimwona mtoto mmoja amevaa ile jezi nyekundu ile, najua wewe Masai yero sobai nangai ngai. Yani namuita kwamba huyu Masai huyu labda mpaka ageuke, lakini vinginevyo wote wa Masai. Haya wewe piga mahesabu, Masai avae shuka lake na mtoto wa Mudi avae jezi lake, wakipita tunajua Masai watupu, unajua mtu na mdogo wake labda wanaitafuta nani Ngorongoro, sasa hivi wanaotoka zao Ngorongoro, maisha Dar es Salaam amewashinda kaka.
Wamezindua na nini?
Wamashuka Masai, wewe nyoosha bwana Mudi, usiogope. Unaogopea nini bwana Mudi? Choice, mbona unaogopa? Wewe waambia wamezindua mashuka Masai.
Ni ukweli, sio
Huo ndio ukweli. Kwa nini tuwafiche watoto wa Mudi?
jezi.
Sasa hivi wavae mtoto wa Mudi kijola chake kile na Masai waongozane wote sasa hivi. Si unajua wote wa Masai hawa kaka.
Jezi za Golden Dinifu.
Jezi zitokee wapi? Kuna jezi, kuna jezi na shuka. Wale wamezindua mashuka Masai sasa hivi kaka. Wewe kwani wewe jengea mtandaoni kaka? Mimi nikiwa kama rais wa keke Tanzania kaka, mimi nimeangalia vile vijola vya watoto wa Mudi. Mama, mna vijola mle kaka. Mle shuka za Masai, yani msimu amezindua shuka za Masai kaka. Na ndio maana kumbe wale watoto wajanja, unajua watoto wale. Wale wameangalia Masai wanapatikana kwa wingi wapi? Ngorongoro, wakaenda ku design.
Huko huko.
Watoto, unajua watoto wajanja, watoto wajanja wale. Ay.
Kwa wameenda kuulizia Ngorongoro.
Watoto wajanja kweli kweli. Yaani wamepiga mahesabu, wa Masai wanapatikana mkoa gani? Wakaona hapa Ngorongoro hapa. Ngoja twende kwa kumbe bwana alienda kuangalia design ya Masai. Wakaangalia ile shuka la Masai, wakaona haina haja kutengeneza jezi. Ngoja tukopi ile kopi la shuka la Masai. Ping, wametoa shuka la Masai pale watoto wa Mudi. Wajanja.
Watu wakavaa.
Ne, watu ping shuka la Masai pale. Baba watoto wa Mudi sasa hivi hawana haja kununua mashuka sasa hivi. Sasa hivi mashuka wanaona ping, unaenda dukani unaona shuka la Masai ping, unaweka mwilini. Yaani mtu akitembea unaona huyu mwenda azimu nini? Yaani muda wote amejifunika shuka la Masai. Yaani wewe mchana wote anajifunika shuka. Yaani watoto wa Mudi amepigwa na kitu kizito mle kaka. Tena asubuhi na mapema mashuka yao yashavuja pale. Bado watu wabaya duniani hapa. Sasa subiri tukawazindulie jezi zetu za Golden Denifu kaka siku ya tarehe 4 kaka. Sasa tuzindue mashuka. Watoto wa Mudi amezindua mashuka, nakwambia jezi. Kuna jezi na mashuka. Wao wamezindua majezi mashuka kaka. Masai huyu hapa wananchilo kabisa hapa kaka.
Sawa sawa.
Kaka.
La mwisho la kumalizia sasa, striker la boli, teka la boli limeshinda kwa mara ya kwanza. Ni kama vile tubo yake ndio imeanza sasa rasmi baada ya kutia kigoli kimoja hapo jana Doumbia. La mwisho la kumalizia.
Ibrahim Doumbia kwanza kilichomsaidia kwenye mechi ya jana dhidi ya Singida labda ni urefu tu, lakini uchezaji ni ule ule papatu papatu, pila jimbi pila kombolela. Kwa sababu ukiangalia ile mara ya kwanza na yule za ndani kabisa, nimesikia alivyojibamiza kwenye ule mlingoti wa nini wanakuambia kwenye ile milingoti mitatu. Alijibamiza pam lile goti lake lile. Alile baba limevunjika lile. Sema alikuwa anajikaza kaza ili mradi kutafuta misifa. Ila jana kaumia pale. Lakini jana mpaka watoto mimi nikawa najiuliza ili kombolela au mechi ya kirafiki, maana ukiangalia jana angetoa kijola nyumbani, angefungwa nyumbani, angeshinda nyumbani, akishinda magoli 100 nyumbani kama mashine ya kusaga. Kwa hiyo jana naona maajabu na Singida na najizalilisha. Unafungwaje na yule mlemavu yule nani Ibrahim Doumbia yule. Lakini unasema okay, nao wabovu kama hili zalao walikuwa wanasukuma
Kwa hiyo Simba kufungwa na Singida kufungwa na Simba ni kujidhalilisha.
ni kujizalilisha. Tunafungwaje na nani yule mlemavu naye Singida na unafungwa na yule mlemavu nani Ibrahim Doumbia, una yule naye Singida naye kujizalilisha.
Kwa mlemavu.
Yaani unafungwa na mbovu kabisa kama gari lao la Eliza lozima hapo nani kwa Kibako Matias hapo. Naye Singida ndio mambo mengine kujizalilisha. Unafungwa na Ibrahim Doumbia kaka, ulimi huu unaambia umempeleka pale, hana maajabu, hana lolote.
Si teka la goli.
Seka, umeliona kwanza goli jana mpira watoto sina sio mpira. Kombolela watoto Mudi jana umeliangalia hujaliangalia jana? Nimekwambia hivi kilichomsaidia jana Doumbia, yani ni ule urefu tu, maana ule mpira wakati unakuja ile red cross ile. Mimi nasemaga red cross kwamba kilichomsaidia ni ule urefu, kwa sababu wachezaji wa Singida Black Star wao ni wafupi. Doumbia alivyorudi paka alivyoruka hivi akawazidi kimu wale wachezaji wa Singida. Mwisho wa siku anagonga akafunga kile kichwa kile.
Basi ndio teka la goli hilo. Likipiga wa.
Wapi kaka? Kwanza ile goli la kwanza ile nasema Mungu nisaidie kwa sababu ya urefu uliomsaidia. Goli la pili la Mpanzu offside. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba watoto wa Mudi jana kwamba wana sherehe. Yani sasa hapa tuseme hivi mtoto wa Mudi jana kashinda jana. Tuseme mtoto wa Mudi jana kaoga lakini mjini hajaenda. Unaona balaa ile.
Kaoga mjini hajaenda.
Yani jana mtoto wa Mudi kaoga lakini mjini unaweza ukaoga afu mjini uende. Yani ushinde goli 100 lakini mjini unaweza ukaoga ukajinakatisha ukapaka perfume umelemeta umevaa suti kila kitu lakini mjini ngo uende. Yani unaoga afu unaishia ndani. Si balaa hilo kaka. Wauliza sasa wapi? Sasa hivi natafuta sasa hivi nasikia hapo Kahama huko wanakuja na kimbinyiko, nasikia wanakuja kuteremka kesho hapo Magufuli bus terminal.
Okay.
Wapo na kimbinyiko sasa hivi hapo Kahama sasa hivi anaitafuta nani Singida wapi huko Tabora baba watoto wa Mudi hawana maajabu kaka. Kimbinyiko chao nasikia kimenasa hapo nani? Kile nani iliza ile. Wewe hujasikia za ndani kama iliza yao imenasa iko nani hapo? Hapo iko Kimara Kibako Matias hapo kaja. Jana mpaka linavutwa na nani na lori la mchanga.
Hizo za ndani hapo.
Sio za ndani, kwani jana hujaingia mtandaoni kaka? Jana juzi la wakati anafanya kuitafuta Ngorongoro kwenda kuzindua na mashuka Masai. Unaambia ile izalao, unaambia kichugutu unashindwa kupanda pale, kabidi wachukue mpaka nani? Wachukue mpaka lori la mchanga livute. Kile kimbinyiko hamna maajabu, hamna iliza mle. Kwa hiyo watoto wa Mudi waambieni karibuni home tulipowazoea. Watoto wa Mudi wapo kama mashine ya kusaga tu. Pi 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 nyumbani wameshinda vigoli. Na Singida na jeje unafungaje na yeye mlemavu na nyinyi? Eh bwana, lakini mimi siwezi kuwalaumu sana Singida, ila watoto wa Mudi wanasema kwamba steka la mabao limeanza kazi. Eh bwana, tarehe 12 tunakutana New Amaan Zanzibar, tunaenda kuonyeshana kazi kule kaka. Naenda kuwanyoa kule kaka. Eh bwana, kaka, una mpya gani kaka?
Mimi nimemaliza.
Eh bwana, waambie watoto wa Mudi hamjazindua jezi, mmezindua shuka za Masai. Mchana mzima mnajifunika shuka za Masai, acheni hizo jamani.